There. And the estimate that has been given to 120 billion.
Ni makundi yasiyo ya kiserikali kama vile Action Aid, kundi la Millennium Campaign la Umoja wa Kimataifa na lile la kupigana na umaskini duniani, wakisisitiza Afrika isisahaulike pale ambapo nchi tajiri zitakapokutana huko Uingereza.
It was estimated that to meet the MDGs globally, at least the target on poverty, education, child mortality, and all that, requires an injection of just $75 billion annually till 2015. Now, the same people who cannot find $75 billion somehow are finding trillions of dollars to save greedy bankers.
Makundi haya yanasisitiza kuwa sharti bara Afrika washirikishwe katika mikakati itakayotatua shida za kiuchumi duniani.
There has to be thought about it. It cannot be decided by the G8 or the G22 alone. It has to go through more consultation at the, in terms of reforming these global institutions.
Wiki ijayo mabwenyenye watakusanyika mjini London na pengine habari zitakuwa donge nono ambalo watalisambaza ili kusaidia uchumi katika nchi zao, lakini yaonekana bara hili limesahaulika. Peter Wakaba, KTN, Biashara Leo.